Wewe hiyo nyota yako uliokuwa nayo ndaiharibu sasa hivi. Kama nyota ya punda mimi nitakuendesha kipunda punda.
Ningerekebisha haya makosa ya kiufundi, laiti ningejua kama makosa ya kiufundi.
Sasa rudia tena.
Hiki ni
Karibu mama, ulivyofika hapa. Hujazungumza chochote. Umekaa tu. Una shida gani bwana?
Shida ipo tena kubwa tu, nashindwa pa kuanzia, kwa sababu nina uhakika pengine hamna kosa lolote nililowahi kulifanya zaidi ya hili ambalo limenitokea. Naomba unisamehe kama nitaenda kuongea vibaya.
Hamna shida Kokwa. Zungumza tu. Mimi ndo ndugu yako hapa. Usiponiambia mimi unafikiri utaenda kumwambia nani mwingine?
Zamu, mimi mwenzako na matatizo nyumbani kwangu, kati ya mimi na mume wangu. Yaani mimi mume wangu amenifumania, yaani amenikuta kabisa macho kwa macho, amenishuhudia. Na hapa kinachoninyima amani sio kunifumania tu, yaani baada ya kunifumania, namna tunavyoishi ndio mimi kunaninyima kabisa ujasiri wa kuishi naye ndani. Naogopa.
Kokwa. Hilo jambo ulifanya unaona nzuri sana eh? Hmm? Umeona muda wote hapo unajiunyaunya, yani unajishikashika, si unajifanyaje? Kokwa, unakosa nini wewe kwa Mkolongo?
Hapana, yaani mimi ujue natakaje, afadhali angenichapa, angenisukuma, angenipiga, lakini huwezi amini, tangia amenishuhudia na hilo tukio ndio kwanza nazidi kunihudumia. Yaani kama ni mapenzi, kama vile ananiigizia, kama vile ameongeza mapenzi, mpaka maji ya chooni kuoga ananipelekea. Kazi zote ambazo natakiwa nifanye mimi anazifanya yeye. Naogopa mwenzio.
Una hatari sana na hilo jambo ulilofanya sio zuri, sio sahihi kabisa. Eh? Una matatizo gani wewe Kokwa? Mpaka shemeji yangu unamfanyia kitu kama hicho cha kumsaliti. Kweli?
Unajua nini? Siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Yaani mimi sijawahi kumsaliti mume wangu hata siku hiyo moja. Ndio kwa mara ya kwanza natoka tu nje ndo na yeye ananikuta. Sijazamilia mimi, bahati mbaya.
Nimekuelewa vizuri sana tu na nitalifanyia kazi. Ila ninachokuomba kwa muda huu, nyanyuka uende kwa mumeo.
Usiniangushe basi. Maana yake mwenzako hata usiku nikilala naona kabisa kama vile ataninyonga usiku. Naogopa hata kulala naye mwenzio.
Ondoa shaka, hapa limefika. Wewe wahi, sawa?
ningejua kama makosa ni ya kiufundi, ningerekebisha haya makosa ya kiufundi. Laiti ningejua kama makosa ya kiufundi, ningerekebisha haya makosa ya kiufundi.
Ehe, babatu bora nimekuona.
Aha.
Maana nilikuwa naenda huko huko nyumbani kwako. Mkeo yupo? Maana nyumbani hatulii.
Ah, mama tu sijajua kama yupo au vipi kwa sababu nimetoka muda. Sasa sijajua mpaka saizi kama yupo. Mama mtu wenyewe yule atulii sehemu moja yule. Lakini sio shida. Ni bana. Kwanza unajua muda mwingi sana nilikuwa nakuhitaji wewe.
Makubwa.
Afadhali tulivyokutana hapa nipate nafasi hii ya kuongea na wewe kwanza. Na ukifikiria yule mama atu yule. Nakaa naye tu bure. Unajua yule mkono hiyo. Ziwa ziwa. Sio vitu vyangu kabisa vile, mimi naishi naye tu. Mimi nikikupata wewe mtoto. Ah. Sio unaona mimi hivi. Napendeza eh? Eh. Yaani wewe nitakuongezea vitu fulani yani utakuwa navyo katika maisha yako. Mimi nakwambia. Najua kuhudumia. Kama unavyoona mama yetu yule anavaa, anakula, ananepa. Basi nawe utakuwa vile vile. Lakini sasa yule sio vitu vangu. Nakwambia ndio hivyo. Lakini mimi natafuta sana nafasi yako. Kweli tena yani mtoto wangu nikikupata kama
We baba, unafanyaje hapa?
Karibu. Karibu.
Asante.
Nimerudi hapa sijakukuta. Alafu njaa ikawa inauma. Ikabidi niingie jikoni mwenyewe nipike. Mimi chakula cha kwangu nikaona mke wangu saizi atakuwa haja kula hivi. Ngoja nimwekee naye. Kwa hiyo hichi chakula cha kwako.
Mimi naomba tu maji ya kunywa. Naomba maji ya kunywa tu.
Karibu. Au nikulishe?
Tule wote.
Mimi chakula tayari. Sasa una wasiwasi ya nini? Kwani unaumwa? Sasa shida nini? Au nikulishe? Nikulishe?
Sina njaa.
Kula. Nataka nikulishe. Kwani dawa hivi unaogopa? Ngoja nikulishe basi. Haya, kula mwenyewe. Kwani unaogopa nini?
Sasa nafanyaje wakati mimi naongea na wewe hapa anataka kuleta hela ya mchezo nyumbani?
Taenda kumwambia mama.
Babatu, hela mchezo nitapeleka mwenyewe baadaye.
Lakini wewe ukinipa mimi nitaipeleka hiyo hela. Wewe
Usizuge, naenda kumwambia mama.
usisuge vipi? Wewe ngoja nisikize kwanza. Sasa umekula miguu ya kuku?
Sasa hela yenyewe iko wapi?
Ndio nitaka nichukue ile hela tukale miguu ya kuku.
Uongo tu ulikuwa na ya kwako.
Tuondoke bana. Afu wewe mtoto wangu wewe bana wewe.
Wewe naenda kula mizigo.
Laiti ningejua kama makosa ni ya kiufundi, ningerekebisha haya makosa ya kiufundi. Laiti ningejua kama makosa ya kiufundi, ningerekebisha haya makosa ya kiufundi. Hiki ni kitanzi. Hiki ni kitanzi. Hiki ni kitanzi.
Ngoja basi nikakuchukulia juisi. Sawa? Nikakuchukulia juisi.
Mungu wangu, Mungu wangu nisaidie mimi mja wako. Mungu wangu nisaidie mimi, unaniona. Mungu unaniona mimi kokote kule, vyovyote ninavyofanya unaniona. Mungu mimi sijakusudia, Mungu wangu unanishuhudia kwa Mungu. Sijakusudia mimi, sijakusudia mimi jamani.
Laiti ningejua kama makosa ni ya kiufundi, ningerekebisha haya makosa ya kiufundi. Laiti ningejua kama makosa ya kiufundi, ningerekebisha haya makosa ya kiufundi. Hiki ni kitanzi. Hiki ni kitanzi. Hiki ni kitanzi.
Mke wangu, najua nafurahia sana maisha yetu.
Yaani kiukweli na furaha kubwa sana ndani ya moyo wangu. Hakika Mwenyezi Mungu ameniongoza njia iliyokuwa sahihi sana. Wewe ndio faraja ya moyo wangu. Wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Mimi nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Kweli. Unasikia? Unajua kuna watu wengine wanapata shida sana kwenye ndoa zao. Wanateseka sana. Yaani unakuta mwanamke anachiti au mwanaume anachiti. Lakini sisi Mwenyezi Mungu atuongoza kwenye njia iliyokuwa sahihi sana. Yaani tumeaminiana kwanza. Kwa maana mimi nakuamini wewe na wewe unaniamini mimi. Si ndio? Unaweza kuniahidi nini katika maisha yetu?
Kupenda tu.
Unanipenda. Mimi nakupenda pia. Unajua Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Ingawa hali yetu ilikuwa sio kubwa sana, ndio kuwa na utajiri wa kiasi hicho. Lakini tunaishi maisha mazuri sana. Unajua muda mwingine nashindwa hata kuagiza uende dukani au uende sokoni. Ndio inaniuma sana mke wangu.
Asante.
Oh, shiba, oh, tashiba kweli huo.
Ah, yani huu nikianza saa hizi mchana mpaka usiku.
Kamote.
Nashiba vizuri hapa.
Haya, karibu tena.
Kamote. Mchele mzuri leo.
Mchele namba 1.
Ah, baba.
Baba
Ah, nimefuata mchele. Bwana.
Mchele super namba 1.
Nataka mchele, unga, maharage, choroko, si choroko wanaita nini zile? Choroko.
choroko.
Hapa mwezi mzima utakuwa unioni.
Wewe unanishangaza kweli ndugu yangu.
Ah?
Wewe hela zimepata wapi? Unakuzoea hapo nakuja nakopa. Leo nataka nikupimie vitu kama hivyo vyote unalipa kesho nakopa.
Wewe bwana wewe, hapa mjini kuna michezo mingi. Kumbe sisi tunakaa kaa tu vijiweni hapa. Wenzetu hizi simu hizi wanatumia kupata hela.
Una maana gani?
Kuna vindege, kuna nini, watu wanacheza wanapata hela. Weka kwanza hivyo vitu kwanza.
Kweli bosi leo katema. Hamna shida.
Pacha.
Mimi utaniletea mapacha bwana.
Usijali. Ah, basi mimi ngoja niingie ndani. Kaandae chakula.
Nipikia nini leo?
Ukija utakiona.
Unga kilo 5 pia.
Kilo 5. Maharage na choroko. Hapa ndugu yangu mama yetu atafurahi kweli. Leo. Utaweza kweli? Beba bwana, ushakuwa. Sasa piga hesabu zako vizuri.
Sawa, hamna shida. Tajiri huyo.
Na tena huyu. Basi watu wengine bwana. Halo. Niko hapa, siko mbali sana. Bwana Kamote. Piga hesabu kwanza, naongea na simu, mtandao wenyewe unagoma goma hapa. Haya.
Laiti ningejua kama makosa ni ya kiufundi, ningerekebisha haya makosa ya kiufundi. Laiti ningejua kama makosa ya kiufundi, ningerekebisha.
We mama, njoo nitue bwana. Ah, mizigo yenyewe nitalitupa mimi.
Wewe mzigo umempokea nani? To, umempokea nani mzigo?
Sijampokea mtu, mimi nimemkuta baba kule kijiweni, nimemwambia mimi njaa inaniuma, akasema twende dukani.
Kwa hiyo mzigo kanunua babako.
Eh.
Toba.
Kuna mchele humo na maharage.
Leo tunakula bwabwa na maharage leo. Sijui ziela kapata wapi, sijui mume wangu. Nilikuwa nalionaga dudu la ovyo leo limefaa. Mume wangu mekaletea mchele maharage. Niangalie majirani, maana majirani wa hapa wakiona vifurushi tu viodiodi haviishi. Leo mume wangu ana hela, leo tutakula ubwabwa, maharage na soda na ndizi. Mwanangu, twende ndani hapa, yani wakija wakiona tu hapa.
Shemeji, nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Nimekuita hapa, naomba uniambie ukweli. Kwani kwenu kuna tatizo gani kati ya wewe na mkeo Kokwa?
Hiki ni